Wametutania sana, mmekimbia mmekimbia. Je, kama tukija mtatuweza? Oh, mkija tunawanyang'anya funguo. Funguo kweli si dereva kafika pale kanyang'anywa funguo, mlimpa, mlimrudishia? Dereva mlimpa funguo? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja.
Kwa walimnyang'anya funguo dereva.
Aliambiwa kama dereva Yanga akifika pale watanyang'anywa, watazishika funguo. Ndio maana nimemuuliza, je, mlimpa kwa wakati funguo zake au mlipoteza? Jibu amesema kwamba tulimpa. Sawa. Hapa sasa hivi tunatoka tunakwenda Kigoma. Kilo safi tu. Lakini Simba asije akatarajia kumfunga Yanga kiukweli kwa miaka hii ya hivi karibuni. Nafikiri kwenye ligi kuu huu ni msimu wa tunakwenda wa 4. Simba hakuwahi kupata ushindi walau hata goli, ni goli moja imepata la Onyango basi ala beki, lakini forward ya Simba kuifunga Yanga, huu ni msimu wa 4 tunakwenda, forward ya Simba haiweza kupata goli kwenye lango la Yanga. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga kwamba Simba ni wa kwetu na sisi Simba tutaendelea kumfunga, tutaamua pale tutakapojisikia kumfunga, tutamfunga muda wowote. Na kuhusu mechi iliyopita, Yanga tuliandika barua tayari imekwisha fika TFF, imepokelewa kwenye shirikisho la mpira Tanzania kwamba tunaomba hii mechi ifutwe, yani ifutwe afu ipangiwe tarehe nyingine.
Mechi ipi?
Hii ya juzi ya tarehe 3 hii ifutwe, ionekane haijachezwa kabisa, turudiane na Simba. Na katika barua hiyo hiyo kuna kipengele ambacho tuliongezea kwamba tunaomba Simba apewe option ya kuchagua ile mechi ya Kigoma ipigwe Kigoma au ipigwe wapi katika taifa hili la Tanzania, au tupeleke Kenya, Morocco au Egypt, au tupeleke South Africa. Hii game Simba achague mwenyewe, kwa sababu nina imani kwamba tutakapompiga Simba Kigoma, jibu atakalokuja nalo, uwanja wenyewe ule mbovu, si hatujazoea kucheza kwenye viwanja vibovu, wachague uwanja, kama kwa Mkapa wapeleke, kama kule Dodoma wapeleke, South Africa wapeleke. Sisi Yanga tuko tayari kucheza sehemu yoyote ile na Simba, kwa sababu hatutaki huyu ajilaumu. Sisi anavyoteseka huyu, sisi tunakuwa tunahuzunika, kwa sababu ni mtu ambaye tunamudu, ni mtoto wetu huyu, kama alivyo KMC, kama alivyo Azam na timu zingine zote. Kwa sababu ukiangalia historia Yanga katika timu zote za ligi kuu ndio timu ambayo hakuna hata timu moja iliyomzidi kwa vipigo Yanga. Yanga imezidi timu zote kwenye ligi hii. Na ukiangalia hakuna timu yenye makombe mengi ya ligi kuu kama Yanga. Umeona? Kwa hiyo sisi tunawachukulia sehemu ya watoto wetu na Simba yupo. Wajipange, waje vizuri. Kama hawajalizika na moja, tutajitahidi tuongezee kipigo ili wazidi kutuheshimu zaidi. Ila Simba hana lolote mbele ya Yanga.
Asante sana, ila Simba hana lolote mbele ya Yanga. Hayo ni maneno yake shabiki wa klabu ya Yanga, wananchi wana Jangwani, akieleza kutokana na kile ambacho kinataraji kutokea siku ya tarehe 25 kule Kigoma. Na mimi nikwambie tu kwamba hapa sina la ziada, tulikuwa tunapiga stori mbili tatu na mashabiki wa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga Makame, lakini pia kwa upande wa kulia alikuwa hapo Habdan. La nikwambie tu kwamba matangazo haya yalikuwa mbashara kabisa kwa udhamini mkubwa wa New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora, basi fika New Vision VTC Driving School. Ili uweze kujiunga na chuo hicho, basi unaweza kupiga namba simu ambazo zinatembea hapo chini na utaweza kupata maelekezo zaidi namna jinsi ya kujiunga. Na ofisi zao zipo Tandamti, Lumumba, Samora, Kariakoo pale, lakini pia bila kusahau maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam, Banana kule kuna mashine za kisasa zenye ubora wa hali ya juu ambazo zinamfanya mwanafunzi kabla hajaingia barabarani anakuwa ameshajifunza udereva, anakuwa na idea, bali kule barabarani anaenda kujitafutia tu kujiamini na uzoefu zaidi. Pia New Vision VTC Driving School ni shule ambayo imepewa tuzo kadha wa kadha kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikitoa hasa. Nikwambie tu kwamba jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nyuma ya kamera yalikuwa Steven Kiswaga. Nikwambie tu kwamba asante.